Wakazi wa kijiji cha Angorom katika eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, wanaishi kwa hofu ya kukumbwa na magonjwa na nyumba zao kubomoka kutokana na shughuli za uchimbaji migodi zinazoendelea ama zinazoendelezwa na raia wa kigeni katika mpaka wa Kenya na Uganda. Wakazi hao wanalalama kuwa mto ulioko karibu umeanza kukauka kutokana na uchafu, huku nyumba zao zikipata nyufa na wenyeji kupata ugonjwa wa kukohoa kutokana na vumbi jingi. John Cherotich anatueleza zaidi.
Miezi minne baada ya waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kuzuru migodi ya Bumutiru huko Butula, shughuli za uchimbaji migodi katika eneo hili la Alupe mpakani mwa Kenya na Uganda zimenoga. Trekta hii inapopita hapa, mtetemeko unashuhudiwa na wakazi walio karibu, mbali na vumbi jingi kama hili kusambaa. Wenyeji hapa sasa wanalalama kuwa wanakosa usingizi na hali ni mbaya haswa kwa wale wenye watoto wachanga. Nyumba hizi za udongo sasa zimepata nyufa. Mlima huu wa mchanga humomonyoka na kuishia kwenye mto huu haswa nyakati za mvua kama wanavyoelezea wakazi hawa.
Sisi ni wachungaji wa ng'ombe, tunavuga ng'ombe, lakini sasa hata ng'ombe ikikunywa ile maji ambayo tayari iko mto ambayo inagawanya Uganda na Kenya, tayari inaleta shida affection.
Wakazi hao sasa wanahofia kuwa huenda maji yao ya kisima yakakauka kutokana na shughuli hizo za uchimbaji, wakiwataka viongozi wa eneo hilo wakiongozwa na mwakilishi wodi kuingilia kati.
So kwa naomba serikali ya Kenya na Uganda kama inaweza ingilia kati, tusaidie hapa mahali hapa hivi, kweli hatulali usingizi.
Malalamishi haya yanajiri huku mbunge wa eneo bunge hilo la Teso Kusini Mary Emase akisikitika kuwa maji hayo ya mto uliochafuliwa yanatumiwa na wakazi pamoja na mifugo yao na ni hatari.
Na nimeona hata udongo nyingi zaidi imetengeneza mlima tayari na inamwagika, na hapo hapo tuko na mto.
Emase amemtaka waziri wa madini Salim Mvurya pamoja na mwenzake wa usalama Kithure Kindiki kuanzisha uchunguzi na kuweka mikakati ya kulinda rasilimali. Naye waziri wa afya wa kaunti ya Busia Arthur Odera amesema kuwa kupitia kwa wizara ya usalama wa ndani na ile ya mambo ya kigeni, mazungumzo kati ya Kenya na nchi jirani ya Uganda yanaendelezwa ili kuafikia malengo ya kurejesha mazingira mazuri na kuzuia magonjwa.
As we would be expected to do, we contacted national government, Ministry of Interior especially, and also Ministry of Foreign Affairs. And I'm sure there are some discussions going on with the Ugandan side to ensure that, first of all, there is no crossing the border. And number two, environmental restoration is done and done quickly.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen.